Has_Billion miongoni mwa story ambazo zina trend zaidi na ambazo zimekuja kuchafua social media platforms ni kitendo cha Mwakinyo kupoteza mechi ambayo tuliona iliyokuwa inachezwa nje ya mipaka ya Tanzania kabisa. Na miongoni mwa watu ambao nadhani walipata nafasi ya kuweza kuiona is my brother. Moja kati ya watu ambao nadhani kwenye upande wa Singeli sasa hivi is a number one. Kama sio number one basi kwenye top 3 ya wasanii wakubwa zaidi Tanzania yuko pale my brother Show.
Miaka ya Kobe ile ile.
Mambo yanaenda. Maisha yanaendeleaje kwanza siku mbili tatu hizi?
Inasaidia baba hivyo hivyo.
Unapambana.
Ya riski tunapata hapa kuchi pana kucha vile vile vamshi ya gora nini mambo yanaenda.
Sasa mwanangu na lugha kali.
Kawaida.
Hebu tufafanulie kidogo, kuna ambaye hajaelewa, ambaye anasikiliza pia na anakutazama. Vya nini vya Shagora sijui nini?
Vamshi ya gora yani kwamba ile vamshi yani agora yani kwamba kitu kimechangamka yani ile ile mchaka mchaka.
Siku hizi naona Singeli inapendwa mpaka na watoto wa Masaki, sio tena wale wa Tandale peke yake na wale ambao wanapatikana mitaa fulani ya Mwananyamala ndani. Ndugu yangu, mmewafanya nini Singeli, mmefanya nini?
Ndo sisi ilikopo shida yetu ni kuaminisha Watanzania wakae wakijua kwamba sisi kazi yetu ni kitu gani na tunapambania vipi mziki wetu ili upate heshima sehemu tofauti tofauti. Mara kwanza tulikopo tunapiga Tandale tupu, Mwananyamala na sehemu nyingine. Mikoa tunaweza kusafiri, tunaenda Morogoro tu, tunaenda labda Mtwara, tumerudi sana Tanga. Lakini sasa hivi Singeli imekopo kubwa, inasapotiwa na media tofauti tofauti kubwa nazo za kinyumbani na hata kiinternational zaidi. Sasa hivi ukiangalia katika matresi huko unaona kabisa Singeli zinapigwa. Kwa hiyo tayari mziki wetu umekopo mkubwa na ushakopo biashara, ndio tulichokopo tunakitaka tangia mwanzoni.
Vipi kwenye platform hizi wanazitaga za kidijitali ambazo mara nyingi ndo watu tukikaa ndani kwetu chumbani kwetu tunapata nafasi ya kuangalia, napo vipi?
Kote kote huko zimepenya.
Bwana.
Kote kote yani.
Okay. Kwenye upande wa YouTube yako vipi?
Ya, yani ndo vile vile inalipa vizuri. Juzi tu nimetoka kuchukua hela kwa MX kule.
Okay. Bwana, kwa mambo sio mambo.
Ya, mambo yani ile ile. Baba.
Bwana, by the way, tukiangalia mitandaoni ukiachana na Singeli tu, kumekuwa na ushindani mkubwa sana, sio tu kwenye upande wa mziki, mpaka kwenye tasnia zingine kumekuwa na mwamko. Unahisi zamani kwa nini haikuwa na mwamko mkubwa hivi kwenye upande wa mziki, basketball, football, ngumi na vitu vingine?
Ya, mwamko wake umekopo mzuri kutokana na Watanzania wanapenda sana michezo. Yaani kitu ambacho kilichokuwepo Watanzania wanapenda sana michezo. Kwa hadi kwa sasa hivi ukitaka kuamini, angalia watu wengi sana Kitanzania na nchi za nje, ambapo ukitaka kuangalia Afrika Mashariki yote hii. Yaani lazima yani watu wengi sana wanafuatilia michezo, wanafuatilia mambo ya ngumi, wanafuatilia mambo ya mipira na hadi kuna sui basketball sasa hivi, mambo ya marathoni yamekuja, sui kukimbia kimbia. Kwa hiyo Watanzania tunapenda sana mambo ya michezo.
Sawa. Mimi najua mziki ni dam dam kabisa na wewe. Tukiachana mziki, ni mchezo gani mwingine ambao unashabikia?
Ya, mimi nina michezo yangu naoipenda miwili. Ukiacha mziki, napenda mpira ambao wanaocheza cheza ndugu zetu. Mimi shabiki mkubwa wa Simba. Umeona bwana. Afu ukitoka hapo tena napenda sana michezo ya ngumi. Yaani ngumi nazipenda sana ngumi.
Unagana ni mkorofi na mziki wako jamaa.
Napenda mpira, napenda ngumi. Michezo mingine ipo lakini mara nyingi sana napenda sana ngumi.
Inapotokea timu ya Simba kwa bahati mbaya nimefungwa, huwa unaumia kiasi gani kwa upande wako? Ama ni ule ushabiki tu wa juu kwa juu?
Vita kwanza nyumbani kwa sababu mke wangu Yanga, mimi Simba, ni hatuelewani kabisa.
Hebu nielekeza vizuri kwenye upande wa mpira, Simba Yanga, Simba Yanga. Kwa upande wako ushabiki wako ni ule deep kiasi kwamba unaweza ukaenda ukaangalia mpaka sehemu ambapo washikaji wenzako wanakuwa wameenda kuangalia. Najua huwa wasanii mara nyingi mnakusanyika mara nyingi kwa mshikaji fulani wakati wa mechi.
Mimi nakuaga zangu nyumbani hapa, wanakujaga hapa, utaona hapa muda sio mrefu hapa, kama utaondoka utaona wanavyokuja kujaa nyumbani, wanakuja kibao.
Washikaji.
Wanatoka mtaani Libya wanakuja huku. Umeona saa nyingine hadi wazee wanakuja, wazazi wetu tunakaa nao hapo, tunashangilia nao wote kwa pamoja.
Kwa hiyo mpira umekaa pia.
Ya, yani ndio hivyo, inabidi niwe shabiki mkubwa sana kwa sababu mimi hapa, ukiangalia nyumbani kwetu babangu mwenyewe Simba. Umeona kaka zangu wengi sana Simba, dada zangu ndo Yanga peke yao.
Dada Yanga. Sio kaka zako.
Kaka zangu wote Simba na mimi mwenyewe Simba. Baba Simba. Dada zangu wapo wawili, wao ndo Yanga pamoja na marehemu mama.
Nimeona wife pia kama amevaa ya mayele.
Na mke wangu naye Yanga. Kwa hiyo hapa sisi nyumbani hapa ni vita. Upande wa mke wangu Yanga, mimi Simba. Mwanangu naye yupo Simba. Kwa hiyo hata ukimwita hapo mwanangu hapo ukimuuliza bwana babako timu gani atakwambia.
Bwana. Hebu nipe picha kidogo pale. Yanga wakifunga huwa unazomewa kwa namna gani mkiwa ndani?
Yaani kwanza mimi mwenyewe yani sijui nikwambie vipi yani. Hapa kwenye hapa nasubiria tuingie ndani huko uone mambo yanavyoenda kutokea huko. Yaani mimi napenda afungwe muda wote tu. Kama katika kipindi cha sasa hivi wanavyokupa wanashinda shinda roho inaniuma, sema wanijui tu. Hatari.
By the way, tuachane na mpira. Umeniambia pia unapenda ndondi, unapenda ngumi. Ni moja kati ya michezo ambayo unaipendelea au?
Yeah.
Ni moja kati ya michezo ambayo unaikubali?
Sana. Yaani ukiacha mpira mimi napenda sana ngumi. Yaani ngumi uniambii kitu kabisa.
Bwana. Watu wa Singeli mwanzoni tulikuwa tunaamini ni watu ambao mnapenda fujo. Ngumi ulizipenda kwa sababu labda ya vita za kimziki ama zilikuja kwa sababu tu unashabikia kuona wasanii fulani wakiwa wanapigana?
Mi saa nyingine waga nachezaga chezaga napasha nini mazingira, lakini sio kwamba kupasha kwamba mradi kuweka nani kumtisha mtu kwamba nikapande ulingoni. Haya, napasha kwa ajili ya kuweka mwili wangu ukae sawa. Yeye mimi ukiniambia tupige 6 combination hapa hapa 2 2 hapa jab jab hapa hapa sio napiga hapa hapa jebu hapa hapa huku right huku, napiga vizuri mazingira, lakini sio napiga ngumi kwa kwenda kupiga na ulingoni, hapana. Ya kujilinda mimi mwenyewe, labda siku unaweza kashangaa kuna mtu anapima, unashangaa kweli mtu kidevu hichi hapo umegusa kalala, lakini sio kusema ile kwenda kumwanzishia mtu vurugu au kufanya kitu gani.
Sasa unatutambia sana bro.
Kawaida, yani 6 combination napiga vizuri.
Maana Chucks alikuwa ananiuliza 6 combination ndo madude gani au mbona jamaa anataja madude mengi? Umekaa nini? Umekaa kabisa umejifunza nini?
Yaani mimi napiga kuanzia ngumi 6, yaani napiga ngumi 6, napiga ngumi 4. Yaani mimi labda nimeuliza jab, napiga 3, napiga 4, napiga 6 combination ngumi 6.
Bwana.
Yeah.
Mwanasibiri nadhani mimi acha niachane na hilo kwanza kwa sababu ananitoa nje ya mchezo.
Kawaida kabisa, lazima vitu kama hivyo vifanye.
Okay. By the way pia tumeona kwa Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao wanapiga na wako vizuri. Jamaa gani ambao unamkubali sana kwa Tanzania? Mchezaji mzuri labda kama ni boxing, unajua kabisa huyu jamaa yuko vizuri na anatuwakilisha fresh.
Ya, kwa kuwakilisha fresh yupo Mwakinyo anawakilisha fresh. Wapiganaji wengi sana wapo Tanzania, kuna kina Twaha Kiduku, kuna kina Mfaume Mfaume, kuna kina Dullah Mbabe, na wapo kama mwanangu championi Kidunda, ndo siseme kabisa, familia yangu gari ya tano, umeona bwana Bona Bucha, wote wanangu, yani ile ile yani.
Kwa kifupi umezungukwa na watu hao.
Yani wengi sana. Yani hata sasa hivi hapa nikikuonyesha hapa katika simu unaona hapa kuna mwanangu hapa championi kabisa Kidunda. Umeona bwana, kuna Bona Bucha, kuna nani gari ya tano. Wapo wengi machiziboti wote ambao wanapiga piga ngumi wengi sana ambao nazo namba zao mno.
Kwa mwanangu, kama mziki ungekukataa fulani hivi huenda tungehamia huko.
Ya, kama ungenikataa kidogo, ningeingia.
Au kwenye mpira.
Mpira so siwezi mimi kwa kweli, mpira kucheza siwezi. Ila mimi ngumi nipo vizuri.
Sawa sawa. Kwa mfano juzi nimeona umemtaja Mwakinyo.
Ya Mwakinyo.
Ni miongoni mwa watu ambao wanaiwakilisha sana Tanzania, of course hata mimi na appreciate. Ukisema umzungumzie kwa upande wako unamzungumziaje uwezo wake kimchezo zaidi?
Ya Mwakinyo upo vizuri. Upo vizuri na anapigana vizuri, yani hajawahi kupoteza pambano. Labda juzi na juzi yenyewe nimeshangaa kwa sababu yani tulikuwa tumejaa humu ndani.
Bwana.
Umeona bwana, wote tunashangilia raundi ya kwanza anampiga mtu vizuri, anamgusa vizuri, umeona bwana, sengine anapiga zile kati ile, unamuona kabisa anapiga jabu, anapiga uki zile za kibabe. Mtu yani anasema da, hizi zikopo zinamkuta huyu, ulikopo huu ainuki. Lakini nashangaa kitu gani sio kichokuja kumfanya pale mazingira anakuja kupoteza ile pambano. Lakini ni bondia mzuri yani.
Sawa sawa.
Bondia mzuri sana sana.
Kwa Tanzania kuna mtu unaweza kumfananisha na Mwakinyo?
Bado hajapanda nayo ulingoni kwa sababu yule analinda brand yake. Umeona jinsi anavyopambana, anapambana huko nje. Mara nyingi sana anatoka ni mtu wa kwenda kutafuta, yani kujiongeza na kupambana nje. Sasa kwa sisi wengine bado tupo hapa hapa Kitanzania, ila tuna imani wataenda nao. Lakini Mwakinyo ni mtu ambaye tayari kashatengeneza connection yake tangia mara kwanza, na ndo bondia ambao walifanya boxing ya Tanzania watu wanyanyuke kwa sasa hivi waanze kupambana. Lakini mara kwanza kama ililala hivi tangia Mwakinyo alivyorudi na ule mkanda, basi kila mtu naye akawa sasa kainuka na anatamani naye kuwa kama Mwakinyo. Ya, kwa hiyo Mwakinyo saluti kwake kwa sababu ni blaza, kafanya vitu vikubwa sana katika mambo ya boxing kwetu Tanzania.
Kwa hiyo ni kama kioo cha upande wa watu ambao wanapigana.
Yani Kwa mabondia wengine wapo watatamani apoteze ili mradi nao aishike nafasi kimazingira, lakini ndio hivyo, kashafika katika nafasi nzuri. Kwa hiyo inabidi tu kizuri kisifiwe. Umeona, na kuteleza sio kuanguka, ubaya kushindwa kunyanyuka. Hiyo ndio inavyotakiwa.
Uniambia mlikuwa mnaicheki ile mechi we na washikaji, of course nadhani na wife pia alikuwepo.
Yaani hatari hadi na wazee kabisa, wazazi tulikuwa tumekaa tunaangalia na wote tulikuwa tunamshangilia yeye. Alafu watu tupo mavibe hatari, yani sio unajua. Hey, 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 hey. Piga huyo, hey, hey. Ah, shangaa raundi ya kwanza, mara raundi ya pili, mara raundi ya tatu. Ile yani sielewi mambo anaenda vipi. Mara sasa taka inanika nani, mara unaonyeshwa mguu wake pale chini pale. Mara anaingia yupo tayari, yupo vizuri, nini anataka kupigana. Mama mazingira tena, mara sio imeenda kuna nini, anaongea mara anaongea na refa, una anamshambulia, yani haeleweki. Wakati mtu akiwa anaongea na refa kama vile inabidi ule atulie. Sasa ule kama anamshambulia afu na mara refa anamuona kabisa ule anafanya faulu. Afu anamwachie tu ule anafanya faulu, afu anaenda anamuuliza pale, anamaliza pambano. Ina maana pale kuna vitu havijaendelea ambazo hata sisi wenyewe hatujaelewa, tunaona vipi Beach Boy, mbona sisi tunamzoea sio tofauti kama hivi kila siku, mbona noma nini? Na hajai kupoteza, sisi tunalitegemea ili baria. Afu mimi namkubali kweli yule mwanangu anatoka Tanga, yule mwanangu wa nyumbani kabisa.
Au sio? Kwa hiyo kuna homeboy ndani yake umetulia hapo.
Hatari ndugu yangu, sio watoto wa Tanga bwana.
Hivi ngumi za Mwakinyo huwa mnazipa viwango gani? Maana nasikia akitupa angetupa.
Anapiga vizuri. Anapiga vizuri na ndio maana hata kule kwenyewe anamfikiria hivi. Unafikiri unaweza kumtoa Mtanzania akaenda kule kama alipoendea afu akajaza umati kama alivyojaza yeye Mwakinyo pambano lake vile. Wewe uone umati ulipojaa ule.
Yeah,
Yeah, yani kwamba anajitahidi na watu wanafuatilia. Ngoja tuangalie tarehe 23, tarehe 23 wanarudia.
okay, sawa. Kuna watu ambao wanasema Mwakinyo aliuza. Kama ukiangalia angalia mitandaoni wanasema aliuza mechi, aliuza mechi. Wewe unajua kupigana, uliona na umesema kuna muda walikuwa kama wanazoom mguu, wanaona kama vile mambo hayajakaa sawa. Hebu tuambie kidogo kwa uzoefu wako wa mambo ya kupigana.
Ya kwa uzoefu wangu pale ile mechi kama ilikopo kweli kama kapata nani enka pale, kuna vitu vingine tofauti tu, labda tuseme tu pale makosa hapo kwa ule pale refa. Makosa kwa refa, na kama ilikopo na malalamiko yake alikopo anamlalamikia yule, na maana pale ni ile ni boxing kubwa ambayo inaangaliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo maana yuko bwana pale analalamika, bwana hivi viatu mimi sivielewi, na maana kwa anaweza kumbadilisha vile viatu kwa wakati ule ule, kwa sababu ile ni boxing kubwa watu wanaifuatilia. Kwa hiyo ndio maana kuna glove ambazo za kuzibadilisha, ambapo kama zile zitazingua, kuna nyingine za kuvalishwa. Kwa hiyo maana lazima kila kitu kinakopo vipo kwa wingi. Kwa hiyo angempa nafasi yake ya kumsikiliza, alafu kwamba bwana tunambadilisha viatu, ina maana ningesimamisha pambano, baada ya dakika 2-3 angegewa viatu vingine angevaa. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba eti kuna viatu vile vile tu pale ulingoni.
Yeah.
Lazima vinakopo kuna viatu vya reserve na kuna gloves za reserve za nani vile vile.
Na Mwijaku amezungumza sana jana, akawa anasema Mwakinyo ameuza pambano. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamemshambulia DM kabisa, na Mwakinyo akakasirika, anasema ameuza pambano, ameuza pambano. Hivi kuna tetezi zozote ambazo unaweza kuzungumza za kuuza pambano kwa ulivyoona kwa upande wako?
Hakuna kitu kama hicho. Yule katoka huku kaenda zake kule Marekani huko, si kaenda wapi huko nje, kaenda kupambana kule. Ina maana wewe utoke huku uende huko uende kuuza pambano. Ina maana yeye tayari una mapromota kama huko anaandaa vitu kama vile vikubwa ambavyo vinamtengenezea vitu vya kibabe mzee baba, kwamba hata kama akirudi huku mara nyingi unaona akirudi huku anaitwa bungeni, aliyokuwa nacho hiki wanamgea kweli, akauze pambano, na anajua kabisa Tanzania imesimama inaniangalia mimi mwakilishi na wakilisha huku nchi za nje. Hawezi kufanya hivyo, ila pale makosa ni ya yule pale refari. Yule refa bwana ndo kaleta miayusho. Yule bwana kutaka kumsikiliza yule beach boy, yeye kafanya maamuzi yake anayoyajua yeye. Umeona bwana, hata si wenyewe katusononesha sana.
Bwana, ungepata nafasi ya kupiga story na Mwakinyo, of course najua ni rahisi kupata kwa sababu tayari una jina lako mjini, lakini pia kama kawaida homeboy wakisema mastaa warudi home lazima gari itakuwa ni moja. Ungemwambia nini kuhusiana na hiyo mechi?
Da, mimi cha kumwambia sasa hivi mzee baba ajipange vizuri, apige mazoezi mengi, tukutane tena tarehe 23 anaenda kurudia naye yule baharia, sababu ana miezi 4. Umeona bwana, katika miezi 4 ya kujiandaa vizuri. Kwa fanya mazoezi vizuri mwanangu, tukienda sasa hivi tunampiga tunamnyambua baba. Sasa hivi usipige kuanzia ngumi 3, piga 6 combination, piga ngumi 4 kwenda mbele baba. Unapiga yani jabu namuuliza mara moja tu, zikifuata hapo baba, mimi nataka mapema tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.